Wapendwa, haleluya. Hongereni sana kwa kuwepo kwenye kongamano hili. Hongereni sana. Lakini anatutakia kongamano jema sana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa utaniruhusu nikufundishe kitu kimoja. Tunayo salamu ya mpango mkakati wa miaka 13 ambayo tumeshaifanya mara mbili, mara tatu, mara nne, karibu kila aliyesimama ametutaka tuifanye. Jamani, si sawa? Yenyewe tumeelekezwa na Baba Askofu, unaiweka mikono yako yote namna hii unaposema ninamtaka Bwana na nguvu, tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Jamani, si sawa? Sisi idara tunayo salamu yetu. Idara ya muziki na uimbaji tunayo salamu yetu. Na salamu yetu yenyewe inatoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 na mstari wa 24. Hapo ndipo salamu yetu ya idara inatoka. Na hapo ndipo palipo na andiko la idara. Sisi andiko letu la idara linatoka hapo kwa mujibu wa mwongozo wa idara yetu. Sasa nikisema msifu Mungu leo, unasimama unaweka mkono wako namna hii, unaitikia katika roho na kweli. Katika roho na kweli unaitikia msifu Mungu leo. Tunaweza kufanya hiyo? Jamani, watu wa Ruvuma Magharibi tunaweza? Haya, hebu tujaribu kidogo. Msifu Mungu leo katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba ukae. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni salamu yetu. Na kwa kuwa hiyo ni salamu tayari, asifiwe sana. Na labda ngoja niwatahadharishe kitu. Idara hii ya muziki haina jambo dogo. Mnaelewa ninachoongea? Hainaga jambo kila jambo linalofanywa na idara hii huwa inatamani ilifanye jambo vizuri kubwa. Kwa hiyo tunatamani kuja hapa. Sasa huu ni mwongozo wa idara ya muziki na uimbaji ambao tungetamani kila Mkristo awe nao. Na naomba niwaambie kitu. Idara ya muziki na uimbaji sio idara ya matamasha, Baba Askofu. Hii sio idara ya matamasha. Hii ni idara ya ibada. Yaani katika idara zote za kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, idara ambayo inashughulika na masuala ya ibada kuliko idara nyingine zote ni idara hii. Maana hii ndio idara ambayo washirika wote ni wanachama, wote. Wana WWK wote ni wanachama wa idara hii. Wana CMF wote ni wanachama wa idara hii. Jamani, sio mnanielewa? CAs wote ni wanachama. Yaani hapa tulipo sisi wote tunatoka idara mbalimbali, lakini wote tunahusika kwenye idara ya muziki na uimbaji. Sasa nataka nikutie moyo wewe ambaye unasimamia idara kanisani, section, jimbo, hausimamii idara ya matamasha. Shughuli yetu sio matamasha. Shughuli yetu ni ibada. Na kwa kuwa ni ibada, tumekubaliana mimi na kamati yangu kwenye kikao cha bodi kilichofanyika mwaka huu mwezi wa 4, kilifanyika pale Dar es Salaam, tukakubaliana sasa hivi kanisa letu la Tanzania Assemblies of God katika mkakati wake wa miaka 13 ya moto wa uamsho ambayo imegawanyika katika awamu kubwa 5. Maana tuna awamu kubwa ngapi jamani? Napenda kuongea na watu jamani, watu wa Ruvuma, awamu kubwa ngapi? Awamu ya kwanza ni miaka 3, ya pili ni miaka 3, ya tatu ni miaka 3, ya nne ni miaka 3, ya tano ni mwaka mmoja. Tumeshamaliza awamu ya kwanza ambayo tunaita ni mpango shughuli. Hiyo imeanza 2019, imemalizika 2021 na 2022 na 23 mwanzoni Januari tumezindua awamu ya ngapi? Ya pili ya mpango mkakati wa miaka mingapi? 3, ambayo hiyo itatembea tangu 2023 mpaka 2025. Ndani ya hii miaka, Baba Askofu pamoja na wajumbe wengine wote, tunakusudia kama idara ya muziki na uimbaji tuboreshe mafunzo zaidi kuliko uimbaji, elimu zaidi kuliko uimbaji.
Yaani tutakapokutana kama hapa, tusikutane tukiwa tuna hamu ya kuimba, ya kucheza, kuruka. Tumeimba sana, tumeruka sana, tumecheza sana, lakini kuna mambo hayako sawa. Ili tuyanyooshe ndani ya hii miaka mitatu, 75% mpaka 80% ya mambo yatakayofanyika kwenye mikusanyiko yetu yote ya kiidara ni masomo. Ndio maana Baba Askofu uliponiuliza unahitaji muda gani, nikasema mimi muda haunitoshi. Sijui kama mnanielewa ninachoongea. Haunitoshi kwa sababu nina mambo mengi ya kusema. Na ninatamani kabla sijaleta salamu nyingine za kitaifa na vitu vingine, uniruhusu nianze somo kabla hujaanza kuchoka. Maana nina package imejaa, naomba nianze, maana nitakuwa naongea mambo makubwa matatu kwenye kongamano hili. Nitazungumza asili ya muziki ni nini. Niitikieni amen. Jambo la pili nitazungumza moyo wa ibada ni moyo wa namna gani. Na jambo la tatu nitamalizia kulingana na muda utakavyonitosha, nitazungumza ni namna gani tunapaswa kumwabudu Mungu. Msingi wa ibada umejengwa kwenye jambo gani? Maana sisi wote hapa ni wadau wa ibada. Najua tumetoka makanisa mbalimbali, section mbalimbali, na huko tunakotoka sisi ndio wasimamizi wa hizo ibada. Kwa hiyo tutaangalia nini maana ya muziki. Hii inaitwa idara ya muziki na uimbaji. Naitwa Timoth Mwita, Mkuria aliyeokoka, miongoni mwa Wakuria wachache waliopata neema ya kuokoka na kuhudumia injili ya Yesu Kristo. Wakuria wengi wanajeshi, Wakuria wengi bado ni wakorofi korofi. Kwa anayewafahamu Wakuria bado anawajua Wakuria. Lakini Bwana amenipa neema akatutoa huko kwenye huo ukorofi, akatupa microphone na Biblia tumhubiri Yesu. Jamani, haleluya. Kwa niombe twende pamoja tunapoanza kuiangalia. Mimi na familia, nimeoa na mke, na kwa neema ya Bwana nina watoto watatu. Mtoto wetu wa kwanza sasa ameanza chuo kikuu wiki mbili sasa zilizopita. Tunamshukuru Mungu. Mwingine yuko form 2, yuko kwenye mitihani ile ya taifa ya form 2 ambayo mpaka huku najua inafanyika, si ndio? Na watatu yuko darasa la 4. Tunamshukuru Mungu, tunamtumikia Mungu pale Dar es Salaam, kanisa la Potter's House International Dar es Salaam, PHID. Kanisa letu lipo pale Makongo Juu, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na kwa wakati huu kwa neema ya Mungu ninasimama kama mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Sasa nikuombe, nataka tukimbie ili twende pamoja. Na nataka nikuahidi, niwaahidi watumishi wa Mungu, wachungaji wenzangu. Ningetamani wachungaji wengi zaidi wahudhurie. Sababu ni moja tu, Baba Askofu. Wachungaji wakielewa haya watayasimamia. Maana hawa watu hawa wako makanisani mwetu, ni washirika wetu. Kuna mambo tunatakiwa sisi tuwasaidie wao kuyafanya vizuri. Kwa hiyo kama tuna watumishi wa Mungu hawako mbali, waambiwe ni nini na asili yake ni wapi. Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Pascal, mkurugenzi wa NY TV kutoka Dar es Salaam. Huyu mtu unayemwona na kamera zake ametoka Dar es Salaam maalum kwa ajili ya kongamano hili. Hatujamchukua Songea, ametoka Dar es Salaam na Bwana amembariki, anafanya huduma kubwa sana nzuri nzuri sana, na amekuwa baraka kwenye kanisa la TAG. Amekuwa baraka sana. Sasa hivi wa TAG wengi kote Tanzania, kote wanafuatilia matukio makubwa kupitia channel yake inaitwa NY TV. Na wewe ambaye Mungu amekubariki unayo simu ya mkononi ambayo inaweza ikafanya mambo ya kisasa haya, simu za smart. Unaweza ukaangalia tu, ukiandika tu NY TV umeiona. Ukibonyeza kale kakidude kekundu kama imeandikwa subscribe, maana yake unakuwa umejiunga kwenye hiyo TV yake. Na kila atakapokuwa anarusha matangazo, na bahati nzuri matangazo yake mengi ni ya kanisani. Mengi ni ya kanisani. Utasikia ni uzinduzi wa jengo fulani, ni kongamano la wanawake, kongamano la CAZ, mengi ni ya kanisani ambayo tungetamani sana kujua nini kinaendelea kwenye kanisa letu la nchi. Kwa hiyo nikushukuru sana Pasco, Mungu akubariki kwa huduma yako nzuri. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Naomba twende sasa sawa sawa. Na kwenye kinanda akae mtu. Naomba nisikie, gusa kidogo kinanda, maana mimi nafundisha huku naimba. Kwa hiyo yes. Kwa tutakuwa tunaenda tunaimba, tunaenda tunaimba. Na mimi nataka asilale mtu. Ukisinzia mtu utabidi nikusimamishe, usimame, nitahubiri ukiwa umesimama. Gharama iliyolipwa kwa ajili ya kongamano ni kubwa sana, hatuwezi kukubali ukasinzia. Hatutakubali usinzie. Mimi sijalala leo, mimi sijalala kabisa, nimekesha. Ili nije hapa. Sasa hivi mtu anayelala saa 8 anaamka saa 9 na robo amelala. Ndivyo nilivyofanya mimi. Nimelala saa 8 kasoro, nimeamka saa 9 na robo ili niondoke kuja hapa. Saa 9 kasoro, saa 10 kasoro, yani 9 na dakika 45. Ah no, saa 9 na dakika 17 ili nijiandae kuja hapa. Kwa mimi nimetoka Dar kuja hapa. Na nimewahi seminar. Sijui unanielewa? Mwambie jirani yako ukilala. Muziki ni nini? Tuangalie tafsiri tatu za muziki. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya kawaida. Inasema muziki ni mpangilio wa ala za ngoma na sauti. Muziki ni mpangilio wa ala za ngoma na sauti ambazo zinaleta athari chanya kwa kiumbe kinachosikia. Ambazo zinaleta athari chanya kwa kiumbe kinachosikia. Nitarudia, usiogope. Muziki ni mpangilio wa ala za ngoma na sauti ambazo zinaleta athari chanya kwa kila kiumbe kinachosikia. Sasa leo nataka tuangalie vizuri sana. Hii inaitwa idara ya muziki na uimbaji. Na kwa nini inaitwa idara ya muziki na uimbaji? Inaitwa idara ya muziki na uimbaji kwa sababu inashughulika na masuala ya muziki. Jamani, nitikieni amen. Wapendwa, nitikieni amen. Nafikiri sijui kwa sababu nibadilishe. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Ala za ngoma na sauti. Nisaidie kugusa kinanda. Hiyo ni ala. Ni ala. Nisaidie kugusa kikio kidogo. Gusa hizo truss. Jamani, tunaona vizuri eh? Sasa pigeni kidogo kakitu kokote, kakitu kokote tu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Tuimbe wote, ni wewe, ni wewe Bwana. Nataka sauti. Rudia tena, ni wewe. Haleluya. Wa kupewa sifa, wenye nguvu na uweza, ni wewe. Wa kupewa sifa, na heshima, ni wewe mwenye nguvu Makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Nazungumza mpangilio wa ala za ngoma na nini? Na sauti. Maana yake mimi na wewe tumetoa nini? Sauti. Hivi vyombo vikatoa nini? Ala na ngoma. Nitikieni amen. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya nini? Ya mziki. Kwamba mziki ni nini? Ninatamani wewe unayeshughulika na mziki ujue mziki ni nini. Sasa nimekwambia hivi, hiki kilichofanyika hapa kinaleta athari chanya kwa kila kiumbe kinachosikia. Yaani chochote kikisikia haya niliyoyafanya hapa kinapata athari chanya. Viumbe hivyo ni viumbe gani? Namba moja, mwanadamu. Viumbe hao ni wapi? Namba moja ni mwanadamu. Mwanadamu anaposikia mziki anasikia raha, anasikia usalama. Namba mbili, mimea. Mimea kabisa unayoisikia, unayoiona, iwe miti, majani, uoto wa asili, unaposikia mziki kuna jambo la ajabu sana linatokea kwenye ule mmea. Mmea unakuwa vizuri. Namba tatu, wanyama. Wanyama kabisa, wanyama wa aina zote, wanyama, ndege. Yaani hata kwa mfano ukiwa na ng'ombe, wewe peleka tu kaspika kwenye banda la ng'ombe wa maziwa, utaona kitakachotokea, maziwa yatakayotoka. Peleka spika yako kwenye banda la kuku, cheki mayai. Watu wa Ruvuma Magharibi semeni amen. Na kueleza sayansi ya muziki. Nitikieni amina kubwa kwa Yesu. Lakini na nitakueleza ni nani ameufanya huu muziki ulete hayo matokeo. Unajua tunashughulika na kitu ambacho hatukijui, baba askofu. Hatukijui. Yaani kuna wakati, na ndio maana muziki umehusika kupeleka watu wengi sana jehanamu, kwa sababu una athari kubwa mno kwa kila kiumbe kinachosikia. Maana inategemeana na ni aina gani ya muziki unasikiliza. Kanisa la Bwana semeni amen. Namba 4 ni hali ya hewa. Namba 4 ni hali ya hewa. Hali ya hewa ya kawaida kabisa inataka muziki. Tafsiri ya pili ya muziki, hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kawaida ya kwanza. Tafsiri ya pili ya muziki, definition ya pili ya muziki, hii ni ya kithiolojia, ya kibiblia. Muziki ni ibada. Muziki ni ibada. Muziki ni ibada. Nataka kuamini unanielewa na tunakwenda sawa sawa, si ndio? Namba 1 nimemaliza na nimekupa vipengele vyake. Namba 2, muziki ni nini? Ni ibada. Muziki ni ibada. Zingatia kwamba muziki ni ibada. Ndio maana Mungu alipotengeneza muziki, maana ndiye mtengenezaji wa muziki, alitengeneza muziki kama kitu cha kwanza kuliko kitu kingine chochote. Kabla hajaumba chochote alitengeneza. Alitengenezea timu yake ya praise mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni kumwabudu yeye wakati wa shughuli zote za uumbaji. Kanisa la Bwana semeni amen. Wakati wa shughuli zote za nini? Za uumbaji zilipokuwa zinafanyika, nyuma yake kulikuwa kuna sauti ya ala ya ngoma, sauti ya mziki, maneno matamu ya kumwabudu, nyimbo zinasikika. Andika hiyo kwenye kitabu cha Ayubu sura 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ayubu 38 1 mpaka 7. Nataka tuelewane mimi na wewe, mtu wa Ruvuma Magharibi, unaposimama madhabahuni hapa kushughulika na mziki, unashughulika na kitu ambacho muasisi wake ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Shetani hajatengeneza mziki, lakini alipewa kazi ya kusimamia mziki kule mbinguni, akasimama kama mkurugenzi wa mziki. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Ezekiel 28, alibaki kuwa mkurugenzi wa mziki na msimamizi wa ibada mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Andika hiyo, utaisoma baadaye na tutaisoma pamoja baadaye. Ezekiel 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sasa watu wanasema shetani ametuibia mziki wetu. Hajaiba mziki, ameuiba kutoka wapi? Kuna watu wanasema tunaurudisha kanisani. Mziki ni ule ule, muasisi ni mmoja. Hatuna mziki brand namba 1, namba 2 na namba 3.
Tuna mziki brand namba 1 ambayo Mungu ndiye aliyeitengeneza. Watakatifu wa Bwana wanisaidie kusema amen. Kwa hiyo huyu mtengenezaji alitengeneza mziki utumike kama ibada. Na naomba niwaambie, mpango mkakati wa mziki, mpango mkakati wa nini? Ni ibada. The strategic planning for music is worship. Yaani hakuna mkakati mwingine uliokusudiwa ufanywe kutoka utokee kwenye mziki, ni ibada. Kama iko tayari nipe hiyo mic. Kama kuna kitu kinatutesa baba askofu, tungetamani wadau wote wa mziki, naombeni mnisikilize watu wa Ruvuma Magharibi na mniangalie. Tungetamani sisi wote tunaoshughulika na mziki wote tudili na mziki kwa adabu na heshima. Tumepewa chombo cha thamani na Mungu. Usisimame madhabahuni unavyotaka wewe. Jiandae kwa maombi, jiandae kwa mavazi, jiandae kihisia, jiandae kisaikolojia, jiandae kimwili. Watu wa Mungu waseme amen. Uje hapa kwa heshima. Na idara hii inashughulika na waimbaji wote, na wapiga vyombo wote, mafundi mitambo wote, watu wa kamera wote. Jamani nitikieni amina. Inashughulika na watu hao wote wako ndani ya idara hii. Yaani shughuli nzima ya huo utaalamu, hiyo technical team yote iko ndani ya idara ya muziki. Naomba niwaombe wote mnaonitazama na kunisikiliza, na ninyi mnaotazama kupitia mbali, tunaposhughulika na muziki tushughulika nao kwa adabu, maana aliyeutengeneza alikuwa na lengo lake, na lengo lake ni moja, upate kumwabudu nani? Yeye peke yake. Watakatifu wa Bwana semeni amen. Unaposimama madhabahuni, njoo umevaa vizuri. Nitikieni amen. Umevaa vizuri, ukijua kabisa naenda kushughulika na kitu cha Mungu mwenyewe. Unapounga vyombo, usije nguo zako za ndani zinaonekana. Naeleweka vizuri eh? Umevaa suruali yako vizuri, vaa na mkanda wa suruali, vaa viatu, vaa na socks. Tusiishi kama wanavyoishi hao wanamuziki wengine wa wapi? Wa duniani. Sisi tunashughulika na muziki wa Mungu wa ibada, na wale na wao wanashughulika na muziki wa kwao wa ibada yao, maana na wenyewe wako ibadani. Yaani zote ni ibada. Tofauti ni ibada ya kumwabudu nani? Jamani nitikieni amina kama mnanielewa. Sisi tunashughulika na kumwabudu nani? Mungu aliye hai. Wao wanashughulika na mambo yao, na ndio maana kuna wanaoshughulika na pombe, nyimbo zao zinataja nini? Pombe. Wengine wanashughulika na ngono, nyimbo zao zinataja ngono, maana yake ni ibada ya mapenzi. Wengine wanashughulika na vitu vya kawaida. Sisi tunashughulika na Mungu aliye hai. Wa kuabudiwa ni wewe tu, wa kupewa sifa ni wewe tu, ni wewe tu. Oho. Sasa nitaimba nyimbo nyepesi nyepesi ili usipate shida. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafsiri ya pili, muziki ni nini? Ni ibada. Tuko pamoja, si ndio? Tuko pamoja, si ndio? Na ndio maana nafikiri nitaongea taratibu kadri tunavyoendelea. Namna yetu sisi ya kitabia, ya kubehave, sisi tunaoshughulika na muziki kanisani haipaswi kufanana na namna yao wengine. Ya kwetu iwe tofauti, maana inamwakilisha Mungu wa tofauti. Mungu wetu hafanani na Mungu mwingine. Kama wao na Mungu wao wabaki naye, sisi tunaye Mungu anayetisha, anayeogofya, anayestahili ibada, anayeheshimika, na hivyo lazima tumuonyeshe nini? Heshima tunapomwabudu. Nisaidieni kusema amen. Ongeza amina kubwa tena kwa Bwana Yesu. Namba tatu, tafsiri ya tatu, muziki ni uhai. Muziki ni uhai. Music is life. Muziki ni uhai. Na ndio maana nimekuambia tangu mwanzo, unapousikiliza muziki, Ama kwa maana ya maneno, sauti au mapigo yake, unasikiliza uhai, unakutengenezea uhai ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Muziki ndicho kitu pekee ambacho hakikutengenezwa duniani, kilitengenezwa mbinguni na Mungu mwenyewe, na kilitengenezwa kwa mafanikio makubwa sana, lakini pia matengenezo yake yalikuwa ni makubwa sana. Ndio maana mziki ukisikika popote, naomba niwaambie, mziki una lugha, unaongea. Mziki unawasiliana. Yaani hicho tu anachofanya huyu mpendwa, hicho kinaongea, kinawasiliana hicho. Watu wa Mungu nitieni amen. Kinawasiliana, kina maneno hiki. Na ndio maana mziki unapopiga una uwezo wa kuwasiliana katika ulimwengu wa roho. Mungu anaweza akataka kuleta ujumbe kwetu akauleta kwa njia ya mziki. Na sisi twaweza kupeleka ujumbe kwa Mungu tukaupeleka kwa njia nini? Ya mziki. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15 utamuona Elisha nabii. Wafalme wa Pili sura ya 3 13 mpaka 15, Elisha nabii wakiwa wanataka kusikiliza majibu ya Bwana juu ya uwepo wa ukame uliokithiri. Watu wanateseka, chakula hakuna, ng'ombe hawana maji, ng'ombe hawana chakula, malisho yamekauka. Wanatafuta majibu. Wameombwa na wafalme wawili wakiwa wameungana. Elisha kabla hajatabiri anasema, nileteeni mpiga kinanda. Wapendwa, nitikieni amen. Watu wa Ruvuma Magharibi, kama bado tuko pamoja, weka mkono wako juu namna hii. Pamoja. Wale wanawake waongeze vigeregere kwa Bwana Yesu. Wanaume waongeze kelele kwa Bwana, wanaume miluzi kwa Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema, akasema nileteeni mpiga kinanda. Mpiga kinanda alipoletwa, maandiko yanasema kinanda kilipopigwa, nini kimetokea baada ya kupiga kinanda? Mkono wa Bwana ukaja juu ya nabii. Mziki unatabiri. Ukisoma kitabu cha Samueli utaona vizuri sana ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Wanasema wale wapendwa walipokuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakawa wanatabiri kwa vinanda vyao na vinubi vyao. Kumbe unaweza ukatabiri kwa kupiga kinanda, unaweza ukatabiri kwa kupiga mziki, unaweza ukatabiri kwa kupiga gitaa, unaweza ukatabiri kwa kupiga saxophone. Wapendwa, nitikieni amen. Semeni amina kubwa tena kwa Yesu. Kwa hiyo unagundua kitabu cha, twende sasa vizuri, Ayubu 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye ushauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama unaufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake? Hakika unajua. Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba, hapo nyota za asubuhi zilipoimba, zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Jamani, Bwana asifiwe. Unagundua hapa tunachoambiwa ni nini? Wakati Mungu anaumba, tayari wana wa Mungu na jeshi la mbinguni walikuwa wanaimba kwa furaha na kwa kelele. Manake shughuli ya uumbaji inapoendelea, shughuli ya muziki ilishaanza kazi. Watu wa Mungu nitikieni amen. Na ndio maana kabla ya jambo lolote halijafanyika, muziki unatangulia. Iwe hotuba ya wanasiasa, muziki unatangulia. Iwe ni ibada hapa kanisani, muziki unatangulia. Watapiga muziki, waimbaji wataimba. Chochote lazima kifanyike cha kimuziki Kabla shughuli nyingine haijafanya nini? Haijafuata. Watakatifu wa Bwana semeni amen. Watakatifu wa Bwana semeni amen. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Inua mkono wako juu mmoja. Kuna neno gumu lolote usilo liweza. Tazama, haleluya. Je, haleluya. Sasa wakati najaribu kutafakari nikagundua wakati Mungu anaumba hiki kimziki kilikuwa kinaendelea kupiga, Kinapiga tu taratibu hivyo hivyo. Kwa hiyo akisema kuwe nuru, yani iwe mchana, yani akitaja tuna iwe nini? Mchana. Yani wakati hiyo procedure ya mchana inaanza kutokea, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Kiongozi kama wewe ni nani wa kutuinua kama wewe Jehova? Hakuna tena, kuna mwingine. Hey, hey. Hakuna, hakuna. Hey, hey. Hakuna. Unajua kwa nini zinaimbwa hizo za hakuna kama wewe? Tunaye Mungu mmoja tu aliyeumba. Naeleweka vizuri eh? Mungu muumbaji ni mmoja tu. Itatokea miungu mingine mingi sana, lakini haina sifa ya uumbaji. Tunaye Mungu mmoja aliyeumba. Watu wa Ruvuma Magharibi waseme amen. Tena alikuumba wewe na mimi. Zaburi anasema, Zaburi ya 139 anasema mimi na wewe tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza sana. Saidia kusema amen. Ya kushangaza sana. Weusi unaupata wapi kwingine? Yaani mimi ni mweusi, najijua ni mweusi, nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa jinsi ya kushangaza sana. Hiyo inatosha kusema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Tunapojadili juu ya muziki, tunajadili juu ya namna gani ambavyo Mungu Mungu wetu ametusaidia mimi na wewe, ametuletea mziki kama chombo kinachotusaidia kumwabudia yeye.